Kivumbi cha Yuda kaunti ya Baringo mwaka 2022. Kwenye kikao ambacho kiliandaliwa na mwenyekiti wa Bunge la Mwananchi Daktari Sumukwo, mamia ya wakubwa kwa wadogo walijumuika kujadili viongozi bora. Nyadhifa za seneti, uwakilishi kike na ubunge ulipewa kipaumbele. Ila kwa sasa tutakuwa tunaguzia kiti kikubwa cha ugavana. Yupo Stanley Kiptis, Robert Chelagat, Benjamin Cheboi, Moses Lesonet na Fred Sigor. Na basi hii hapa kauli yake mwenyekiti wa Bunge la Mwananchi Bwana Sumukwo pamoja na wapiga kura.
Mimi kama chairman ya Bunge la Wananchi, mimi naitwa Sumukwo, na wananchi wameongea katika kiti ya Senate. Katika opinion poll yetu tunaona Mheshimiwa Cheptumo ambaye alikuwa mbunge wa Baringo ndio anaongoza. Katika kiti ya Women Rep tunaona bado watu hawajaamua kabisa between Nancy Chesire, Chesina na pamoja na Jematia. Unaona watu wako equal kumenyana. Na katika kiti ya governor tunaona mheshimiwa ambaye yuko kwa kiti, Mheshimiwa Kiptis ndio ako juu kwa opinion poll yetu ya bunge. Na wananchi wenyewe ndio waliamua kwa kuinua mkono na kusema huyo ako juu. Na katika kiti ya mbunge ya Baringo Central tunaona wananchi wamesema Mheshimiwa Dawa ambaye ni Kipkerich ako juu, akifuatwa na Masmas ambaye ni Joshua Kandie. Haya ndio maoni ya wananchi ya hapa Baringo.
Labda tu kuhakikisha kumekuwa na usawa. Huenda wengi wakasema kwamba ni mambo ya utapeli, na labda tu ningependa kuuliza ni mara ngapi kwa siku unaweza kuketisha basi kikao kizima na kuhakikisha kwamba imekuwa na usawa na watu wa basi wameweza kuzungumza kwa usawa?
Kwa hakika hapa tuko na usawa kwa maana wananchi wanatoka sehemu mbalimbali. Hakuna mtu tunamuita akuja atoe opinion poll kwa sababu ya mtu mwingine. Hatujuani. Jambo la pili, huwa bunge tunaendelesha kila siku. Jana ni tofauti na leo, kwa maana siasa inabadilika. Jana huwezi fananisha na leo. Yale na kueleza ni nani ako mbele sana sana ni leo. Na jana kuna wale waliendelea namna hiyo hiyo. Kwa mfano jana katika kiti ya Women Rep, Mheshimiwa Nancy Chesire daktari ndio alikuwa anaongoza. Lakini leo unaona karibu sina fanana. So bunge tunaendeleshanga asubuhi na wakati mwingine jioni, inategemea hali ya anga na kazi ambayo ziko.
Labda tu tukiangazia wewe kama mwenyekiti basi bunge zima basi tangia ilipoanza ni masiku ngapi mmekuwa mkiendelesha shughuli nzima? Labda tu tueleze eleza kwa kifupi.
Bunge imekuwa ikiendelea hata kama si wakati wa siasa, because watu wanaingia, wana town, wanajadiliana kuhusu mambo ya maendeleo, public participation. Bunge ni kitu continuous, inaendelea kila wakati. So haikuanza tu kwa wakati wa siasa.
Asante sana. Kwa hivyo nafikiri ya kwamba muda wa saa 10 tutakuwa tunarejea basi ili kuweza kupata mengi zaidi kupitia basi kwa wananchi wa kaunti ya Baringo. Kumbuka basi alisema ya kwamba shughuli nzima basi inachukuliwa kulingana basi na ratiba na wakati basi ili kuweza kuweka usawa. Kwa hivyo akasema ya kwamba muda wa asubuhi huenda kikao kimoja kikashuhudiwa na muda wa jioni vile vile huenda ikashuhudiwa. Kwa hiyo basi moja kwa moja ningependa kushukuru sana kwa muda wako, na nitakuwa basi nawapata wale wapiga kura mmoja wawili basi tuweze kuzungumza moja au mengine. Nafikiri tutarejea kwako hapo baadaye. Tueleze unaitwa nani na mtazamo wako siku ya kesho, basi nani atakuwa anachukua ile hatamu basi ya gavana wa tatu ama wa pili mtawalia tangia mpango mzima wa ugatuzi.
Kwa majina naitwa Nicholas Kibiwa Samuel. Mimi mkaaji wa Kabarnet. Kwanza kabisa kuna kitu mimi ningependa sana watu wa Baringo waangazie sana, ambaye inaitwa regional balance. Huwa hii kitu ya gavana huwa inaegemea Baringo Kaskazini kwa muda. So mimi ni kwa maoni yangu mimi niliona mtu ambaye anaweza kusaidia ama anaweza kufanya kitu inaitwa regional balance, nimeona ni Lesonet.
Lakini kwa gavana mwenye ako kweli amefanya venye anaweza. Yeye amekuja ameng'ang'ana na ambaye kulikuwa na uchafu ambaye Benjamin Cheboi alikuwa ameweka kwa kaunti mingi sana, amejaribu. By the way, ukikuja kuangalia yeye hako sawa. Mimi simdharau, sifanyi nini, lakini mimi niliona tu heri nibadilishe. Sasa hata saizi nimechanganyikiwa kati ya Cheboi anakuja kufanya nini wakati huu. Yeye tu aende apumzike nyumbani, kwa sababu yeye akikuja sasa hakuna kitu anakuja kufanya. Yeye anakuja tu apate pension yake, ndio amekuja, target yake ni hiyo.
Wakati Stanley Kiptis alipoingia kiti cha gavana, maneno ya BBI yakatokezea. Sasa county government akafunga vitu mingi. Vile vile akakaa kidogo maneno ya COVID-19. Tunaonelea tu alifanya kazi mwaka 2 na ameng'arisha county kweli kweli. Ametuletea maji, maneno ya barabara na maneno hata ya maneno ya hospitali. Na juzi vile vile ametupatia hii gari ya kuzima moto. Na tunaonelea hata kikundi ya kina mama, yeye ako tayari kusaidia wakina mama. Na sasa hii ako na timetable ya kumaliza kazi yake. Na tunaonelea ni yeye mcha Mungu, na yeye ni gavana mwenye atavunja record katika Baringo County. Juu yeye ana wakati ya stories ama wakati ya upinzani. Yeye ni mtu ya kutegemea, yeye ni mtu ya kujali maslahi ya Baringo County, na yeye ni mtu anaweza kuelekeza county maendeleo iende mbele.
Kwa majina naitwa Cynthia Chemtai. Mi ni mkazi wa Sacho na mimi nimeona tuchague Jelagat akuwe gavana Baringo juu maoni yake, as in sisi kama watu wa Baringo tutakuwa mbele tukimchagua Jelagat.
Kwenye ile chaguzi basi.
Kwa majina naitwa Alex Kimurei Cheptogoch. Na support gavana yetu Cheboi ambaye alitufanyia kazi mzuri sana, aling'arisha town. Town iling'ara kabisa. Haya maneno ya kiwanja stadi hapa chini ijamalizwa, kwa maana yake ilichukuliwa kiti yake ambaye angemata kazi yake yote.
Basi ile chaguzi ya siku ya kesho ikiwa ni Alhamisi.
Kwa majina yangu naitwa Eunice Chemosong. Nikiongea mbele yenu na support Gavana Kiptis kwa siku ya kesho tukipiga kura. Nataka turudishe Kiptis amalize kazi wakati ya saa hii, wacha kewekta Kiptis asiku usarbarishe wa county amu mele mokureri chi kenta agenge akutar kazi ya county. Asupoteni Kiptis amu karo ale yekiwekta ndio amalize kazi zake zote. Nikiwa Eunice Chemosong.
Na ikiwa imesalia chini ya masaa 24, namalizia Bunge la Mwananchi nikisema uongozi bora, uamuzi wako. Piga kura bila ushawishi.